Kwa nini mnazitesa maiti? Na ni kwa sababu zipi zinawafanya mpaka mnazitesa maiti? Nataka mniambie ukweli. Leo ni siku yenu ya kufa. Hamuhisi kama mnalichungulia kaburi? Nataka kujua ni kwa sababu gani mnazitesa maiti. Mnajifanya viburi, si ndio?
Nyie vipi? Mbona mko huku? Au mnafanya zile ibada zetu? Nimewatafuta kote sijawaona. Kuweni makini. Kuna vita vikali sana baina yetu na maadui zetu. Vita ni vita mura. Kuweni makini sana. Twendeni.
Zeisha, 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 Zeisha!
Oh, nasikia kama vishindo upande huku.
Kijana, inatakiwa umakini sana. Nakiona kifo mbele yako. Umeweza kumpoteza mama yako, lakini kama ukiendelea kutokuwa makini utaupoteza na uhai wako, maana nakiona kifo mbele yako.
Oh, Koto. Jana usiku nimesikia watoto wanakimbizana usiku. Kuna usalama kweli mtaani hapa?
Yaani jana kuna mtu tulikuwa tunamkimbiza. Huyo mtu kambeba mtu. Na nina wasiwasi kabisa huyo ndio anahusika na upoteaji wa watu hapa mtaani.
Ina maana Bokilo ameshatoka jela. Si nimesikia amefungwa kifungo cha maisha yule.
Vipi mwanangu Koto?
Oa.
Naona ile ile au sio?
Hapa.
Hapa na wapi askari wao?
Mimi nilikuwa naingia katika mazingira yangu, si unajua zile mitikasi yetu ya usiku.
Ndio.
Vipi?
Sema nini, mimi nimetoka zangu mtaani mwanangu, hakuna hata mtu.
Da, mwanangu pale walihama mwanangu.
Ha?
Walihama ila wamehamia hapo mtaa kata, hata sio mbali na hapa mwanangu.
Peleke basi mwanangu. Nipeleke mwanangu Koto.
Baridi hivi.
Baridi sio huku.
Hivi.
Baridi.
Mimi mchungaji, nakushukuru sana, nakushukuru sana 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 sana, maana bila wewe sijui hata ingekuwaje. Yaani mi cha kukulipa sina, lakini naamini Mungu wetu aliye juu atakulipa.
Kabisa. Na nami pia niseme kwamba usipate hofu juu ya hilo. Huu ni mchafuko tu wa hali ya hewa, hakika atakaa sawa na kila kitu kitaenda vizuri.
Aya, basi sawa, mi ngoja nikuache tu uende mchungaji wangu.
Asante sana, amani ya Mungu iwe nanyi.
Iwe pia nawe.
Aya, asante.
Aya.
Aya.
Nyinyi ndio mnajifanya mnapenda sana kutufuatilia. Sasa leo mtakiona cha mtema kuni. Lazima niwaangamize. Leo nakwenda kuwazika wazima wazima. Mnakufa huku mnapumua. Ardhi inakula vitu vingi sana. Wamemezwa na ardhi. Hala pi magaidi. Rest in peace. Buriani.
Amepigwa kipigo kikali sana, na hicho kipigo kimempelekea kufa.
Haina haja kupoteza muda. Kama amekufa inabidi tumzike.
Hapana, hatuwezi kumzika na hatuwezi kufanya maamuzi pasipo mkuu kuwepo. Tumsubiri mkuu, yeye ndo afanye maamuzi.
Kwani mkuu ameenda wapi?
Mkuu ameenda kufanya matambiko ya mizimu.
Atujue mkuu arudi muda gani. Sawa. Tumzike. Azikwe. Mkuu atapewa taarifa tu.
Kama vipi tumzike?
Basi sawa, tukamzike.
Bila shaka mwanangu, hapa ndo mtaani, hapa ndo Kiomboi mwanangu, au sio? Hapa ndo Kiomboi, hapa ndo nyumbani, hapa ndo maskani. Mimi hivi basi naingia ndani askari wangu. Oh, anaomba kupita hapa.
Oya. Umemtoa wapi?
Mimi nimekutana naye tu hapo uraiani, akaniuliza kuhusu nyinyi, nikamwelekeza kwamba nyinyi mlipokuwa mmekaa pale mlihama. Kwa hiyo akaniambia nimlete, ndo nikamleta mpaka hapa.
Ah. Sawa. Kwa hiyo unaingia mtaani sio? Sasa baadaye tokea. Kuna zawadi yako.
Bye Yoda.
Hivi mjomba si alifungwa kifungo cha maisha? Au atakuwa ametoroka jela? Haya, ngoja tuone.
Ngusa, mbona humu ndani nasikia harufu kama kitu kilichooza?
Ni kweli. Jana nilipika kuku wawili. Sasa nikashindwa kuwamaliza. Nahisi ndo mboga imeanza kuharibika.
Ah, na dada naye yuko wapi? Mbona simuoni?
Mama ametoka.
Basi sawa, mimi nipo hapa, watanikuta.
Sawa, nipo ndani.
Mnakifanya nini hichi kibudu?
Tunataka kumzika huyu mkuu.
Kwa nini mnazika maiti bila idhini yangu? Nani aliwatuma? Mnafanya mambo bila matakwa yangu. Kwa nini hamfuati matakwa yangu? Inatakiwa mfuate matakwa yangu. Ina maana mmekuwa wakaidi, si ndio?
Hapana mkuu.
Kwa nini hamfuati matakwa yangu?
Nani? Nani?
Tusamee mkuu, ulienda kwenye matambiko ndio maana tukaamua tumzike, lakini kama tumekukosea tunaomba utusamee.
Hii isijirudie tena. Ikijirudia tena nitawaangamiza. Kila mmoja wenu inatakiwa afuate matakwa yangu, la si hivyo mtaangamia.
Ya usiku,
Naam mkuu.
chukua hichi kibudu kisha kakihifadhi tunakohifadhigi maiti. Nina shughuli nayo usiku. Kibudu kimenona namna hii, nyinyi mnataka kukizika? Abadani, haiwezekani. Nenda kakihifadhi. Wewe vinywele miwili, umekuwa mkaidi, si ndio? Ufuati matakwa yangu, si ndio? Umeamua kuzika hichi kibudu. Wewe ni kielele, si ndio?
Hapana mkuu, tumekosea, tunaomba utusamee.
Wewe ni kielele, mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu. Sasa nakwambia, shimo ulochimba umejichimbia mwenyewe na utajifukia mwenyewe na kuzika mzima mzima leo. Haya, chimba chimba tukuzike.
Hapana mkuu. Mkuu, naomba unisamee mkuu, najua nimekosea mkuu, naomba unisamee, nisamee sana mkuu, nipo chini ya miguu yako.
Nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho. Ukirudia tena nitakuadhibu. Inatakiwa ufuate matakwa yangu muda wote, sawa?
Ndiyo, asante mkuu.
Dogo vipi? Tano usi. Oh, mimi naenda zangu kuforce.
Eti mjomba ni mama? Haiwezekani, sababu huwezi kunipatia furaha ulikuwa unanipatia mamangu. Utanisamehe tu, kiukweli sihitaji kuishi na mtu yoyote humu ndani. Mjomba, lazima nitoe damu yako.